Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo tunaingia katika darsa maridhawa kabisa kwa ajili ya dua yetu ya mafundo 12, kufunga mafundo 12 kwa kuashiria kufunga miezi iliyokwisha kupita miezi 12, ambapo sasa tunakwenda kumalizia mwezi wa 12. Lakini pia baada ya kufunga ni kwenda kufungua miezi 12 ijayo kwa ishara ya kumwomba Allah tabaraka wa taala ya kwamba tunakwenda kujifungua katika maradhi. Kwanza tunafunga maradhi yale ambayo tulikwisha kufungwa, ikawa ni sababu ya kuwa tunatibiwa na hatuponi, ima ni maradhi ya kibiolojia au ni maradhi ya kisihiri na ya kishaitani. Lakini pia vile vile tunakwenda kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa kufunga katika mlango wa ndoa. Kama wewe ni mwanamume, basi imekuwa ni ngumu sana kuingia katika malengo ya kuoa, japokuwa nia yako ilikuwa ni hiyo, lakini kunatokea vikwazo ambavyo viko nje ya uwezo wako mpaka lengo hilo halijatimia kwa mwaka 2024. Lakini pia vile vile kama ilikuwa ni wa kuolewa, basi umejitahidi, wachumba wanakuja, unawakubalia, wanafika mpaka nyumbani, posa zinaingia, lakini pia vile vile mahali zinatolewa, lakini ndoa ni kitu ambacho kimekuwa ni historia katika maisha yako, ni barua tu za posa zinajaa katika kabati. Lakini wewe ambao ulikuwa ukitafuta kazi kwa nguvu kubwa, wenzako 10 wote wanapata, au ni 9, mmekwenda watu 10, 9 wote wanapata, kasoro yako wewe tu ndio mtu ambaye una inkisi ambayo imesimama. Na leo darasa hili litakuwa ni adhim, muadabu sana, mujarabu sana, na ni darasa ambalo unatakiwa kushare kwa wale ambao unawapenda. Yaqulu habibuna al-Mustafa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahibba li nafsi ma tuhibbu li nafsika, pendelea kheri kwa nduguzo jamaa zako kwa yale ambayo nafsi yako mwenyewe inapenda. Basi darasa hili lisambaze sana, lakini pia waunge watu waingie katika grupu letu hili la watu 50 ambao tutafanya dua kwa muda wa siku 3. Siku ya kwanza itakuwa ni kwa ajili ya kufunga kama nilivyoeleza hapo awali, lakini siku ya pili baada ya kulalia hivyo vitambaa na watu kuona kwa ishara na nguvu ya dua jinsi inavyofanya kazi na maombi ambayo tutatumia kumwambia Allah tabaraka wa taala kubainisha kwa kila mmoja maradhi, dhiki, tabu na upande aliyofungiwa, kama ni wa kichawi au amefungwa katika maradhi ya kibiolojia au amefungwa katika maradhi ya kisheitani. Lakini siku ya pili yake itakuwa ni siku ya kufungua hayo mafundo 12 kwa nia na manuizi ambayo kwayo tutapata pia faida. Lakini pia baada ya kufungua mafundo hayo, baada ya kuwa tumelalia mafundo hayo 12 usiku uliokwisha kupita, usiku utakaofuata utakwenda kulalia kicho kitambaa baada ya kuwa umekifungua. Pia Allah tabaraka wa taala atakuonyesha ni jinsi gani matatizo yako yalivyokwenda kusha. Lakini siku ya tatu itakuwa ni kwa ajili ya kuzika vitambaa hivyo, kwamba tunazika sasa hasadi, nuksi, matatizo na kufanya dua ya kinga kumwomba Allah tabaraka wa taala atamkini, kumwomba Mwenyezi Mungu atumakinishe sasa katika yale ambayo tumekusha kuyaomba huku baada ya kufunga na kufungua, atumakinishe katika biashara zisimame vizuri, afya iwe mujarabu, iwe barabara, iwe vizuri. Lakini pia vile vile na kila jambo ambalo mwanadamu analihitajia. Darasa letu la leo litaanza kama ifuatavyo. Yaqulu azza wa jalla, nasema Mola wetu mlezi, uduuni astajibu lakum, niombeni nami nitakujibuni. Tumwombe Allah tabaraka wa taala. Na katika nyakati mbaya zaidi ambazo watu wanazitumia vibaya ni nyakati za mwisho wa mwaka, na nilieleza pale ambapo uchawi huo unafanyika ni mwanzo wa mwaka, siku inapoanza au mwezi unapokamatwa au jua linapokamatwa au hububu riyahi, upepo unapokuwa umebadilika na kuvuma sana, au pia vile vile uchawi unaweza ukafungamanishwa pale ambapo bahari haijani bahari, bahari inapochafuka pia vile vile ni asbabu ya sihiri au mchawi kukufanyia urozi, au mwezi unapokuwa muandamo, au pale unapokuwa umefika katikati sasa unaonekana wote kamili, au pale mwezi unapokwenda kizani. Kuna jambo baya sana watu huwa wanalikosea pale ambapo mwaka unapokwenda kuisha na kuingia mwaka mwingine. Kwa mfano, utajionea watu wengi Huu mwaka wa mshahara ambao tunauzungumzia sio ule mwaka wa Kiislamu, tunazungumzia huu mwaka wa mshahara ambazo tarehe zake, uwe Muislamu uwe Mkristo, katika nchi zetu ni lazima utapokea mshahara katika tarehe hizo, na itakapofika mwezi wa 12 kimshahara tayari au kimasomo au kinchi tayari mwaka unakuwa umekwisha kubadilika. Utaona itakapofika saa 6 ya usiku watu watachukua makopo, watu watachukua madebe, watu watachukua baruti, watu watachukua ngoma, watu watafanya vitu vya ajabu, watapiga na kufurahi na kurukaruka. Sasa sijaelewa ni kitu gani ambacho kinachowafanya wao wafurahi, na wakati wapo katika danger, wapo katika hatari kubwa, ambapo wewe unafurahi, lakini yule hasidi wako anakwenda kufanya upya, anaenda kufanya jadidi ule uchawi aliyekuroga, ili dhiki ambayo umekwisha kupitia mwaka wa 2024, basi mwaka unaokuja pia 2025 upite vile vile, au ni mwaka mgumu zaidi kuliko mwaka uliopita 2024. Yani 25 iwe ni mwaka mgumu na mzito kwako wewe. Wewe unapiga madebe unafurahia, yeye ndo anachukua vinasaba vyako, nguo yako au mate. Na wachawi wana njia nyingi za kuchukua. Mnapokwenda mtu kwa mganga, mganga anamwambia usijali, tutapata tu, tutapata athari zake, na anaona kwamba ni kuroge kupitia mate. Ndio pale mtu unapolala usiku unaota kwamba upo kwenye sherehe, kwenye harusi kubwa, na umewekwa kitengo cha kuonja chakula. Pale unapofikia unakionja kile chakula, ghafla unasikia kinatibuka kichefuchefu, basi unajikuta unatema mate usingizini, kumbe ndio unatema dhahir, na wanakinga wanakwenda kutumia kwa ajili ya kukufanyia urozi. Na unaweza ukafanya subira, wana subira kubwa, anafanya subira mpaka mwaka unapopinduka. Wakati unapita na madebe unakwenda unafurahi, yeye ndo anapokaa chini na mrozi wake wanakupiga kitu, basi mwaka unaokuja unakuwa ni mgumu kuliko mwaka uliokwisha. Na wataka watu 50 waliosema sasa basi tunarudisha ubaya kwa waliotufanyia ubaya, na tunataka tuwaone waliotufanyia ubaya huo. Kwa nini tufurahi? Unafurahi nini? Na wakati wewe katika hii dunia unaishi kwa mateso, unaishi kwa dhiki, unaishi kwa tabu, riziki yako imekuwa ngumu, bahati yako imekuwa mbaya, nyota yako imetelemka, kupendwa hupendwi. Yani wewe ni katika watu ambao wakifika sehemu ndio wameharibu baraza, yani kuonekana kwako basi kila kitu kimeharibika. Unafurahi nini? Unataka kubadilisha kitu gani? Na inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hapa anazungumza na watu wenye imani, wenye akili ya kitabu, kwamba Allah hambadilishi mwanadamu wala watu, isipokuwa watu wenyewe wakubali kubadilika. Zile akili za kusema mwaka ujao itakuwa ni mwaka wangu, kama hautokubali kubadilika, kama hautokubali kujiwekea hisni na hijabu kwa Allah tabaraka wa taala na kumwomba Mwenyezi Mungu aliyokwisha kukupitia miezi 12 iliyokwisha kupita isikupitie miezi 12 ijayo, basi utakumbana na hali ngumu zaidi ya hiyo ambayo unayofikiria. Watu wa kiungu, watu wenye imani, jueni inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ya kwamba Allah tabaraka wa taala habadilishi maisha yetu mpaka sisi tukubali kubadilisha yale ambayo yanayotudhikika. Miongoni mwa mambo ambayo tunakwenda kuyabadilisha ni yale ambayo tuliofungwa kupitia njia za kisihiri, yani kichawi, pamoja na njia za kisheitani. Bwana mmoja anazungumza, anasema kaifa tafrahu, anamzungumzia huyu mwanadamu ambaye anafurahi ikifika mwisho wa mwaka. Anasema kaifa tafrahu bidunya, kaifa tafrahu bidunya waladhatiha, ni vipi unafurahi kwa dunia hii na radha zake? Yani radha ikifika mwaka mpya watu watatoka, mafataki yatapigwa, vigeregere, watu watafurahi. Vipi unafurahi wewe katika hii dunia, katika ubadilishaji wa miaka yake na masiku yake, waladhatiha, na radha zake, miziki, kupiga kelele na vitu mfano hivyo. Kitu gani kinachokufanya ufurahi? Kisha yule mwanazuoni analeta jibu la kumshangaa huyu mwanadamu kwa nini anafurahi, kwa kusema ya man tuaddu nafsu wal lafdhu, ewe ambaye unahesabiwa maneno yako, unahesabiwa matamshi yako, unahesabiwa pumzi zako. Ni kitu gani kinachokufanya unafurahia kipindi hicho? Maana Mungu anakuhesabia, wanadamu pia na wenyewe wanakutazama, wanakuhesabia mvuto wako, nyota yako, nuru yako, yani pande zote mbili unatazamwa. Mola wako aliyekuumba anakutazama yale unayoyatamka. Kama ni ya kheri, basi unatumia maneno. Kila mwanadamu alipozaliwa kuna maneno alipangiliwa kwamba haya, akimaliza maneno haya basi duniani hana tena cha kuzungumza, ni kufa.
Lakini pia vile vile pumzi anayoivuta kuanzia leo atavuta pumzi ngapi na atazitoa ngapi, na itakapofikia hapa tena hakuna kuendelea kuishi isipokuwa atakufa. Ndivyo na wachawi ambavyo na wao wanakukadiria na kukutazama katika nguvu zao, katika hali zao, ya kwamba kile unachokizungumza kinaweza kuwa ni athari kwako na ikawa si faida katika maisha yako. Kuna wengine akizungumza anaonekana kwamba amezungumza kaa la moto litawaunguza watu wote kwa hasadi alionayo walioko mbele yake. Sasa wewe watu wanakutazama kwa jicho la hasadi, watu wanakutazama kwa jicho baya lenye mtuko wa umeme, ili uharibikiwe mambo yako, lakini wewe ndio kwanza unafurahia na unapiga madebe. Ni kitu gani kinachokufanya ufurahi? Kwa nini siku hiyo tusiitumie kumwomba Allah tabaraka wa taala, kubadilisha maneno yetu kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kheri? Hebu sikiliza, kabla hatujakwenda katika lengo la dua yetu ya mafundo 12 kufunga na kuyafungua hayo 12 na kumwomba Allah tabaraka wa taala atujalie hisni au hijab. Msikilize Allah tabaraka wa taala anazungumzia historia au anatusimulia, na hii sio historia, ni real kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaelezewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, kabla ya kupiganwa, yani kabla hawajapigana Waislamu 313 na wasiokuwa Waislamu zaidi ya 3000, kwa ule msafara ambao ulikuwa ukiviziwa kwa ajili ya kuchukua zile ngawira, kisha Makuraishi wa Maka kuambizana na kutengeneza nguvu ya makabila yote mpaka kutimia watu 3,000 na ushee huko kuingia kwenda kupigana katika viwanja vya Badri na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala ameielezea vita hii. Tamko, maneno yanaweza wa kubadilisha. Nisikilize wewe ambao huamini, maneno yanaweza kubadilisha kitu ambacho unahisi hakiwezekaniki. Mfumo mzima uliopitia mgumu wa ajabu, wa kukera, wa kudhalilika. Maana kuna watu wanasubiri watambulishwe ndo wajitambue. Jitambulishe mwenyewe ndo jamii itakupa heshima na itakutambua. Ukisubiri kutambulishwa, subiri kufedheheshwa. Hilo ndo kaa nalo. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika surati Al-Anfal aya kuanzia ya 7, ya 8 na ya 9. Shika maneno haya kwamba dua inaweza ikabadilisha kila kitu. Sio ni ajabu kwa nini tunachukua kitambaa. Kitambaa ni sababu, kitambaa ni sababu, lakini hii adhkari nitayokukupa ndiyo maneno ambayo yatakwenda kubadilisha hali yako. Kwa kama kujifunga utajifunga kweli, na ndio maana baada ya kwenda kukilalia kile kitambaa utakwenda kuonyeshwa dhahir kama ni uchawi ndio ulikuwa umekukamata au kama ni sheitani ndio alikuwa amekushika ili mambo yako yameharibika. Kama ni hasadi, basi utamuona hasidi wako ayan, japokuwa kupitia ndoto utamuona kwamba huyu ndo fulani bin fulani alikuwa mrozi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa ndugu zangu Waislamu, sikiliza Allah tabaraka wa taala anavyotueleza, na tunaanza katika aya ya 7 kama nilivyosema, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah tabaraka wa taala anaelezea namna ambavyo aliwaahidi Waislamu. Anasema baada billahi minash shaitani rajim, wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini. Allah tabaraka wa taala anasema wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum, ya kwamba Allah tabaraka wa taala alikuahidini katika haya makundi mawili, mojawapo litakuwa ni la kwenu. Hapa sasa tunazungumziwa ni ile misafara miwili ambayo ilikuwa ikipita kando kando ya ardhi ya Madina kwenda katika nchi ya Shamu kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, ambapo hapa kulikuwa kuna jambo linatakiwa lifanyike, ambapo sasa Waislamu walikuwa wameahidiwa na Allah tabaraka wa taala katika kundi hizi mbili au katika makundi haya mawili, moja litakuwa ni la kwao. Wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum, katika haya makundi mawili Allah tabaraka wa taala alikuahidini kwamba moja litakuwa ni la kwenu. Watawadduna anna ghaira dhati shaukatin, sawa sawa. Allah anasema watawadduna anna ghaira dhati shaukatin takunu lakum, ninyi masahaba pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkawa mnatamani katika haya makundi mawili, lile kundi ambalo halina nguvu ndio liwe kundi lenu. Ina maana mkienda kulivamia iwe ni rahisi kuchukua zile ngawira bila tabu, bila tafurani, bila shida yoyote.
ili kile mlichokipata kiwe ni cha kwenu kupitia kundi hilo. Wayuridu Allah, na akataka Mwenyezi Mungu ayuhiqa alhaqa bikalimatihi, na Allah akataka kuisimamisha haki kwa tamko lake au kwa maneno yake. Wayuridu Allahu ayuhiqa alhaqa bikalimatihi, Allah tabaraka wa taala akataka kuisimamisha haki kwa maneno yake au kwa matamshi. Unatazama hapa maneno, matamshi yanaweza yakaleta haki. Anatueleza Samra, hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha iliyosimuliwa na Samra ya kwamba juu ya kitu kinachoitwa sihir, yani uchawi. Anatuambia safu shay'un an haqiqatihi ila ghairihi, uchawi kazi yake ni kukitoa kitu katika haki yake, katika uhalisia wake, katika ukweli wake, na kukipeleka katika uhalisia mwingine usiokuwa ukweli wake, kwa kutoka katika afya kwenda kwenye maradhi, kutoka kwenye biashara kuwa nzuri kwenda kufilisika, kutoka kuwa na mali mpaka kuwa fakiri, kutoka kuwa na mapenzi ya kupendwa mpaka kuwa ni kituko mbele za watu, kutoka kuwa ni mtu mwenye ndoa yake iliyosimama ina mapenzi na mahaba hatamani kutoka, mpaka kuchukiana na kuwa maadui, hata mmoja akifa mwingine anafurahikia na anafanya maulidi. Kwa Allah tabaraka wa taala, maswahaba wenyewe walikuwa wakitamani ya kwamba walikuwa wakitamani kwamba lile kundi dogo mojawapo lile dhaifu ndio walipate, lakini Allah anaisimamisha haki kwa kundi kubwa, kundi kubwa ambalo hawakulitegemea. Ni hawa Makuraish kupata taarifa na kwenda kujipanga, wakatoka watu 3,000 ambao hasa sasa hawa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitakiwa apigane nao. Hii ni vita vya Badri. Wayaqta, Allah tabaraka wa taala anaendelea kwa kusema wayaqta dabira alkafirina, ili Allah tabaraka wa taala apate kuwatenza nguvu, ili aviangamize vitimbi. Wayaqta dabira alkafirina, ili akate vitimbi vya makafiri, yani na wingi wao. Mungu anataka kundi kubwa, ili wakija wakipigwa vitimbi vya makafiri viweze kuishia hapo. Liyuhiqa alhaqa, ili Allah aisimamishe haki. Wayubtila albatila, wayubtila albatila, na Allah tabaraka wa taala aiondoshe batili. Walau kariha almujrimun, walau kariha almujrimun, hata kama watakarahika na kuchukia makafiri. Na sisi tunasema dua ya mwisho wa mwaka tutakayofanya, maadui zetu wachawi wa kijini na wa kishaitani, roho zao hata kama ziume vipi, tusifanye dua hii, tutafanya. Wewe msikilizishe tu mtu tu hii darasa ninayoitoa, alafu mwambie dhamira yako kutaka kujiunga, muone je atakuhimiza katika kujiunga au ni miongoni mwa watu watakaochukia wewe usikomboke katika dhiki na tabu wanazokupa hao washirikina. Sasa hapa matamshi yanafanya kazi kwa aya hii ambayo ni aya ya 9. Allah tabaraka wa taala anasema idh tastaghifuna rabbakum, na mliponyanyua mikono kumuomba Mola wenu. Ina maana ni matamshi yalizungumzwa hapa, inarudi kule kule bikalimatihi idh tastaghifuna rabbakum, na pindi mliponyanyua mikono kumuomba Mola wenu, anasema fastajaba lakum, Mola wenu mlezi akakujibuni kwa matamshi mlioyaomba au mlioyasema. Inni, baada ya wao kunyanyua mikono hivi, anasema idh tastaghifuna rabbakum, pindi mliponyanyua mikono kumwomba Mola wenu, fastajaba lakum, Mola wenu akakupeni, akakujibuni dua yenu. Inni mumidukum bialfi min almalaikati murfidin, Allah tabaraka wa taala akakupeni nguvu kwa kuwatelemshieni malaika waliokuwa wakitelemka makundi kwa makundi au kwa mpangilio sawa, na ikawa ni sababu ya Waislamu kupata ushindi kupitia maneno. Kwa kupitia maneno tutamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kheri na ushindi mkubwa utapatikana. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia masuala ya matamshi, matamko, usijaji kitu usichokijua. Kaa kwanza chini kwa kutulia ili ujue kwamba tunazungumza kitu gani. Unajua kuna baadhi ya watu wenyewe wakisikia jambo Hawana elimu nalo, lakini wanalizungumzia. Hili ni jambo baya sana, kwa sababu unaweza kukosa kitu chenye faida sana katika maisha yako. Kwa mfano, hebu nisikilize, dua hii tunakwenda kuwafunga pia watu wanaosumbuliwa na mizimu. Hapa kwenye mizimu ni darasa zito na kubwa mno, na linahitaji maarifa ya kutulia, na nitataka leo katika darasa hii nizungumzie mizimu kidogo, alafu darasa ijayo ndio tutachambua zaidi. Unapozungumzia mizimu, kuna watu wanachanganya vitu hivi viwili. Kuna kitu kinachoitwa karini. Karini, kila mwanadamu aliyezaliwa, ukizaliwa tu lazima uzaliwe na jini, ambaye huyu jini utaishi naye mpaka utaondoka. Lakini kwa sababu majini wanaishi muda mrefu, basi huyu utakapozaa akija akimpenda mmoja katika kizazi chako, atamwingia na yule mtakuwa mkishare na kufanana tabia. Wewe hapo ulipo kuna babu yako, mzababu yako, hata ukipewa historia wanakuambia ulifanana sana na babu yako, au ulifanana sana na baba yako mdogo, au ulifanana sana na mtu fulani. Yani kuna mtu ambaye karakta yake na ya kwako vinaendana. Kwa tunapozungumzia mizimu hapa huwa ni darasa lenye utata sana, na naomba watu watulie. Hivi ni vitu vya asili na ni vipo, na katika njia ambazo watu wanaziendea, muda mwingine mtu anaweza kataka kutoa mizimu. Nikwambie, mizimu haitoki. Narudia kwa kinywa kipana, mizimu haitoki, isipokuwa mizimu inayoharibu biashara za watu, shughuli za watu. Hapa tumetoka kwenye uchawi na majini, tupo katika mizimu. Mizimu ambayo inaharibu mambo yako kwa kutaka eti ukatambikiwe katika njia ambazo Uislamu umekataa. Hawa majini na wenyewe huwa wanafungwa, ambapo tutakapofika katika mafundo 12 kuna fundo ambalo lenyewe halitofunguliwa. Hili ni fundo ambalo linahusiana na mizimu. Kama nisikilize mimi Sheikh Khalifa, kama unasumbuliwa na mizimu na ndo asili ya kukuletea shida, tutafungua mafundo 11 kama ilivyokuwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zilikuja aya 11 tu, hakuna ya 12, na mtume alifungukiwa na maradhi yakamuondoka. Na sisi tutafungua mafundo 11 badala ya 12. Lile moja litakuwa ni kwa ajili ya mizimu, na tutafunga kwa nia maalum. Na ukiwafunga hawa mizimu hawatakusumbua wewe wala kizazi chako, lakini kutakuwa kuna muda ambao lazima tutataja, na wakifungwa, ikifika muda huo watafunguka kweli, kwa sababu uwezekano wa kufungwa moja kwa moja ni kazi kubwa sana, na ukiwa tayari unaweza tukaifanya kazi hiyo. Lakini kwa dua hii na kwa gharama mtakayochangia, tutawafunga kwa idadi ya miaka kadhaa ambayo tutakubaliana na kuitaka. Na unaposikia mizimu usikurupuke tu. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alikuwa akitusikia sisi tukizungumzia masuala ya mizimu ni haramu na vitu mfano hivyo, kutambikia na vitu mfano hivyo. Yule bwana alikuwa kashiba sana imani, hivyo aliondoka akaenda mpaka kwao kijijini, kwa sababu masuala ya mizimu ndugu zake walikuwa kila ikifika mwisho wa mwaka wao, baada ya kukaa kama hivi tunataka kumlilia Allah tabaraka wa taala, wao wanakwenda huko kwao, watachinja, watamwaga damu, watafanya vitu vya ajabu, na kweli maisha yalikuwa yanakwenda sawa. Na wasipofanya mambo hayo, basi mambo yalikuwa yakiwaharibikia kweli kweli. Bwana yule baada ya kufika kijijini kwake kapokelewa vizuri, akapumzika, akalala. Asubuhi alivyoamka hakuna kazi aliyoifanya isipokuwa ni kwenda kuvunja vunja vile vijibanda vyote, akavunja vunja, choma moto. Wanamsihi ndugu zake, anasema hapana, mimi ndio mkubwa wa familia. Usiku alipolala, amelala, anasimulia asubuhi, usiku wa manane, yule bana alihisi kuna kitu kinamchoma kupitia chini ya ardhi, alafu huku kuna mtu anamueleza kwa nini unatudharau. Amepigwa kama kitu chenye ncha kali ambacho kinakuja kinatokezea kwenye moyo. Yule bana alishtuka usiku, anashtuka, anashika kweli moyo, moyo unauma ajabu ya Rahmani, basi haukupoa. Alihangaika, akapelekwa hospitali, hospitali ikashindikana, akafanyiwa dua, dua zikashindikana, ikafikia mahala yule bana akaanza kuwa yani anapoteza fahamu kwa muda, baadaye anarudi maumivu makali mpaka alipoletwa kwetu sisi, ndipo tukatumia maneno. Ni maneno gani? Shuhudilia katika muda utakaofika wakati wa mizimu, tutasema maneno gani? Ni maneno ya kitauhidi, ni maneno ambayo hayana kufuru ndani yake, lakini tunakwenda kufunga mizimu. Utayafunga kwa maneno. Baada ya kuyafunga, kwanza tukazungumza, yakapanda na yakasema kwamba kweli ametudharau, amefanyaje. Baada ya kuyafunga, yule bwana akakaa vizuri, na ikawa ni fundisho kwake na wale waliopo karibu yake juu ya kuendea mambo ambayo wasioyajua. Na unapozungumzia mzimu ni nini, labda ili darasa pia tuendelee nalo kidogo. Unapozungumzia mzimu, mzimu maana yake ni jini. Narudia tena, mzimu maana yake ni jini.
Lakini jini hasa ambaye anabeba taswira ya mzimu, taswira ya kufanya kazi ya mizimu, vitu vya asili, ni sheitani anayejulikana kwa jina la Ummu Subiani, mama wa watoto wawili. Ummu Subiani, mama wa watoto wawili, kwa sababu ni kazi anazoshirikiana na watoto wake wawili mapacha wa kijini, ndio maana akaitwa Ummu Subiani. Ummu Subiani ndio mama ambaye au ndio jini ambaye yeye anashiriki sana wewe na mizimu ya kwenu, vyovyote atakavyokuwa, ni Ummu Subiani. Na ndio maana katika kwenda kutambikia Kurwa na Doto huwa wanahusishwa sana kwa wale wenye familia za Kurwa na Doto. Lakini pia vile vile huwa kuna Kashinje, ambaye huyu Kashinje katika upande wa majini huyu ndio hatari, ambaye mara nyingi huyu unapomkera mama yake na hawa watoto wawili wa Ummu Subiani Kurwa na Doto wa kijini wakifeli katika kukuendea wewe katika mambo yako, ndio anasimama huyu sheitani ajulikanaye kwa jina la Kashinje, ambaye ni watatu wa mdogo kwa hawa Kurwa na Doto, ambaye yeye ndio anaweza akakuletea kitu kinachoitwa al-inkisi. Ukawa ukienda mama yangu baba yangu, hautazamiki wala haupendeki, ni kituko, ni kitu ambacho hakina thamani kuliko vitu vyote duniani, yani ndio unakuwa wewe. Lakini pia vile vile kwa watu wa Kigoma, Burundi na sehemu hizo, Kongo hizo, jina maarufu ambalo wanalitumia wanasema Mukuru na Toi. Mukuru na Toi ndio jina ambalo wanalitumia. Asili yake ni mama wa watoto wawili kama nilivyosema hapo, na alama zake ni tatu tu. Yani Ummu Subiani alama zake ni tatu tu, na hizi mara nyingi ndio wanapenda kwenda kutambikia. Asili ya kwanza ya Ummu Subiani katika asili yake ni simba, na asili yake ni mlimani. Kwa wale wanaokwenda kutambikiwa, akijulikana asili yake ni simba, watatambikia, lakini mwisho wa siku watakwenda kwenye milima, yani juu ya mlima, kwa sababu ndio asili yake. Lakini asili ya pili ya huyu Ummu Subiani, huyu jini, asili yake ni chui, ambaye asili yake katika kutambikia kwake watafanya vyote, lakini watatafuta bonde. Bonde liko wapi? Ndio anakwenda kumalizia tambiko lao. Lakini pia vile vile aina ya tatu ni nyoka, ambao mara nyingi watakwenda kumalizia katika mto. Wataangalia mto mkubwa katika eneo walilopo, ndio wanakwenda kumalizia matambiko yao. Sasa haya ni mambo magumu. Kuna watu wana shughuli zao. Dunia sasa hivi imebadilika, karne ya 21, kwenda kuwapeleka watu katika njia zisizofaa, katika njia za haramu, katika njia zinazomchukiza Allah tabaraka wa taala, kwenda kuwaabudia haya mashaitani. Hakuna njia nyingine isipokuwa ni haya mafungo 12. Moja tutalifunga na halitofunguliwa milele daima dawama. Lakini pia kuna jinsi ambavyo familia zinaingia katika dhiki, na hapa ndipo nitakapomalizia darasa langu. Kuna familia zingine zinaingia katika dhiki, mwisho wa siku hata huyu sheitani anayekuja anasema yeye ni wa asili, lakini kiuhalisia sio sheitani wa asili. Hawa ni wale mashaitani ambao wazazi wetu huko zamani katika utafutaji wa mali, unaweza kumkuta mzazi wako anatoka anakwenda kwa mtaalamu, anamwambia bana, maisha yangu yamekuwa magumu, nalima lakini sifanikiwi katika kilimo changu. Mganga anamwambia basi nakutengenezea kitu ambacho kitakufanya utalima, utapata mavuno, maisha yatakuwa mazuri. Anachukua chungu, anaweka baadhi ya vitu, baadhi ya madawa, alafu anamwambia tuchinjie kuku. Mzazi wako anachukua kuku inachinjiwa katika kile, kumbe wakati ile damu inaingia pale tayari kinatengenezwa kiumbe, linatengenezwa jini, ambayo jini hili sasa litakuwa linawatumikia hawa wazazi wawili katika mashamba na baadhi ya mambo mengine. Anaambiwa chukua kichungu, nenda kakiweke chini ya uvungu, alafu kila baada ya muda fulani utakuwa unachinjia kuku mweusi au mwekundu. Mzee yule bila kujua amebeba tatizo na dhiki kubwa katika familia, anabeba kile kitu anakipeleka katika nyumba yake. Akishafikisha katika nyumba yake, kile kitu kinaingia chini ya uvungu au sehemu yoyote. Kila itakapofika muda ule alioambiwa kwenda anachinjia, na shughuli na mambo yanakwenda vizuri. Lakini kama unavyojua mwanadamu, ishi utakavyoishi, wewe ni maiti tu. Siku moja mzee kafa, mama anatekeleza utaratibu wa mume wake, lakini pia na mume kafa. Lakini jambo ambalo wamelifanya watoto wao walikuwa hawajui. Inafikia mahala katika msiba, toa toa vitu, wanakutana na chungu ambacho asili yake ndani kinaonekana kina damu. Wanachukua kile chungu wanatupa jalalani, hawajui. Baada ya kutupa mazishi, wanakaa mwezi wa kwanza, wa pili, hata mwaka unaweza kupita, hata miaka miwili, na mnasahau kwamba tatizo mnalokwenda kulipata asili yake ni kile chungu ambacho mlichokwenda kuitupa. Lile jini ikifika wakati sasa linataka damu, wa kulipa damu hakuna, linaangalia sasa nani atakayetekeleza na kushika lile jukumu, ndio linaingia katika familia. Mara familia ghafla tu inabadilika. Ndio maana watu wengi Wazee wao walikuwa na mali, alafu ghafla ile mali inakuja inaporomoka, inafilisika. Watu wanazungumza wanasema kwamba mwenda zake amekwenda na mali zake. Hapana, kuna mali zingine zina mambo mengi watoto hawajui. Sasa watoto wanahangaika, wanahangaika, wanakwenda kwa mganga huyu anakula hela, hajui kulitengeneza. Wanakwenda kwa mganga huyu, wanakwenda kwa shehe huyu, pesa tu zinaliwa, mpaka inafikia mahala wanakutana na mtu anayejua, anawaambia nyinyi, siku ambapo mmemzika baba yenu mlikutana na nini ndani kwake? Ndio anaeleza tulikutana na chungu. Anasema basi sasa mnatakiwa badala ya chungu tunatengeneza tumwite. Haya, yule sheitani anapoitwa pale analeta masharti kwa mganga. Sasa alikuwa anachinjiwa mbuzi, huko nani alikuwa anachinjiwa nani kuku, sasa atataka mbuzi. Itakwenda kile kizazi pia kitaondoka, mambo yanarithishana. Kile kizazi kitaondoka, kinakuja kizazi ambacho hakijui hayo mambo. Ndipo ambapo yule sheitani anatoka kwenye mbuzi anaangukia kwenye ng'ombe. Akitoka kwenye ng'ombe, kinachofuata ni watu. Ndio unakuta kadondoka huyu, kafa yule, kafa yule, kafa yule. Mwisho wa siku unajikuta kwamba anayekwenda kulibeba sasa anakwenda kulibeba, au kama mnaweza mkawa sasa labda mmeishia tu kwenye ng'ombe. Nisikilize vizuri, inaweza kuwa mmeishia kwenye ng'ombe. Sasa mtu anahangaika, familia imekuwa kimaskini ya dhiki ya tabu. Mmoja wenu anasema mimi lazima nihangaike, vitu vya asili vinaweza ikawa ni sababu ya hali yetu kuwa ngumu, ndio maana ikawa ni haramu. Hapa nazungumza, nisisitize sana, nasisitiza sana. Mmoja katika familia anakwenda anafika kwa mtaalamu, anaambiwa kweli nyinyi vitu vya asili ndio vinakusumbueni. Sasa kama ni vitu vya asili, ili mambo yenu yawe mazuri, kuna kitu kitataka. Anakubali, anasema mimi vyovyote atakavyokuwa, anatengenezewa ile kitu linakuja. Sasa hapo likishakuja linasema sasa halitaki damu ya ng'ombe, halitaki damu ya mbuzi, halitaki damu ya kuku, linataka damu ya mtu. Ndio mtu anaingia kwenye uchawi automatically, typical. Anazama, anakuwa mchawi kwa kuwaua ndugu zake. Anadondoka fulani, yeye mali zinakwenda. Anaoa mwanamke siku mbili kafa, yeye mali zinakwenda. Mambo yanakwenda, anajisikia furaha. Ni kwa sababu ya matatizo ambayo tunayaingia bila mwenyewe kujijua. Na yule sheitani anasema yeye ni wa asili, kumbe tayari mtu kashabeba uchawi, yani kutokea kwenye kutafuta mali mpaka kufika kwenye uchawi. Usikose kuingia katika au kufuatilia darasa letu la awamu ya pili, ambapo tutazungumzia namna ambavyo mizimu tutakavyoifunga katika hayo mafundo yetu 12, na limoja kuliacha likiwa limefungwa kwa ishara ya kumwomba Mwenyezi Mungu kufunga vile vitu vya asili vinavyotusumbua ili mambo yetu yaweze kuenda. Usisahau kushare darasa yetu hii na kusubscribe channel yetu hii ambayo ni channel yetu pendwa, ili tuweze kupata faida. Watu 50 sasa hivi watu wanakimbilia, wanajiandikisha na wanatoa gharama zao. Wewe kuwa mwepesi, harakia jambo inshallah. Mwaka jana au miaka miwili mitatu nyuma tulifanya, sasa hivi itakuwa ni kubwa, kwa sababu hawa watu 50 watapiga video call, tutafunga na wale walioshiriki miaka hiyo iliyopita wanaona kuna utofauti, kuna kulalia vitambaa, kuna wengine vichwa vitawauma kama kipindi kile, kuna wengine watashuhudia mambo mengi, lakini pia vile vile usisahau kushare inshallah katika ukurasa wetu huu wa YouTube, lakini pia vile vile kufollow katika akaunti yangu ya TikTok, Instagram. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.